Shabiki wa Simba aliyeumbwa ategemee maisha yake kutoka Simba. Lakini wako mashabiki ambao wameumbwa wao wapambane waisaidie Simba.
Sawa sawa.
Na niwaambie mashabiki wa Simba wenzangu, tusilale tukategemea fadhila kutoka kwenye klabu. Tukitegemea fadhila kwenye klabu, fadhila zikija zikitununua, kuna mwisho wa siku viongozi wakikosea tutashinda kuambia ukweli kwa fadhila zao.
Sawa sawa.
Leo ziko baadhi ya vilabu Afrika Mashariki na Kati hapa. Ma-influencer wa hivi vilabu wamekwenda wamenunuliwa. Hawasemi, hawazungumzi. Maisha yao sasa hivi kama mbuzi, mbele kamba, nyuma bakora. Wewe ushaona maisha ya mbuzi wakati anakwenda malishoni?
Yanakuwaje? Shaona kwa yule
Anafungwa kamba ndefu alafu mbuzi anatangulia kule mbele. Kwa hiyo mbele kamba ile inamuongoza. Nyuma huko kachukua na kiboko anachapa.
kama ipo nyuma.
Hayo ndio maisha ya mwalimu.
Kumbe
Lakini yote kwa yote anaishia kusafirishwa tu. Lakini kula, matumizi, nguo, kodi analipiwa na mtu mmoja anaitwa Deus Kasile.
mwalimu Yanga
Mwalimu ndio. Nampelekea ukitoka hapa mpigie simu kwamba Deus Kasile ndio anabeba maisha yake.
kwamba
Kula, kuvaa, kutembea. Afadhali kidogo siku moja moja kwenye kuvaa. Ndugu yangu Kiza Pambakali anamsaidiaga vinguo siku moja.
ina maana mwalimu anajitafuta.
Sasa
Anakusikiliza mwalimu huko.
unajua maisha, kuna muda mwingine maisha haya bwana, tuombee Mungu tuwasamee. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba, hawa wanaotengeneza propaganda tuachane nao. Huu ni wakati wa kusimama kwenye mstari kwenda kuipambania timu.
Sawa sawa.
Leo kama watu wako nje ya nchi, watu wako Nigeria akina Ken, akina Jimmy wako Botswana, wanapambana kuona namna ambavyo wanaomba dua na sala na timu yao iweze kufanikiwa.
Sawa sawa.
Akina Idrisa kutoka Uswizi leo kweli atokee kishata mtaa aje kutengeneza propaganda ambazo hazina mbele wala nyuma, tugombanisha na management ya Simba. Tutashikamana wana Simba, tutashikamana
Na Simba
kwa sababu slogan ya Simba imesema Simba nguvu
moja.
Hawa kusaidiwa wamezoea hawa.
Wakina mwalimu
Licha kina mwalimu, timu yote Dar es Salaam Young Africa ndio asili yao kusaidiwa, na ndio maana hata lile jengo lao pale Jangwani hakuna kama Yanga sehemu yote uliyotoa hakuna. Ni msaada kutoka kwa mzee Amani Abedi Karume, kaanza kununua kiwanja, matofali kanunua na mafundi kaitai, tofauti na sisi Simba ambalo jambo la Simba linafanywa na wana Simba.
Yanga pale usiku kumbe.
Akina mzee cha kupewa wamebeba matofali kutoka Buguruni kuja kujenga pale.
Acha. Ndio.
Kwa hiyo sisi kusaidia timu yetu ndo asili yetu.
Siri yenu.
Hatuwezi kulala na kufocus kufikiria namna ambavyo sisi Simba itatusaidiaje. Tunalala tunaumiza kichwa, sisi Simba tutaisaidiaje?
Sawa sawa.
Kuna mwanamuziki mmoja almarhum, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema, anasema nimesimama njia panda Uhuru na Msimbazi, natizama wanaokwenda wanaorudi, mama huenda nikaiona sura yako Tuma.
Ndio.
Simba burudani, Simba burudani shekhe.
Simba raha.
Na mkitaka kuona wana Simba, njooni kesho Ijumaa International Airport, njooni Jumamosi International Airport. Tunakwenda Durban kwenda kuisupport Simba.
Imeachwa na mashabiki.
Nani kaachwa?
Wameondoka na wachambuzi.
Timu imeondoka, wachezaji, mashabiki wanakwenda, mashabiki tunakwenda.
Na wachambuzi. Na wachambuzi wameondoka nao.
Sawa, wacha waende nao.
Sasa inaonyesha taswira gani kuondoka na wachambuzi afu nyinyi mmebaki? Mmeachwa.
Kwanza Simba wa kukodi ndege. Nani anaweza kuleta ushahidi uliokamilika kwamba Simba wamekodi ndege?
Waliofahamu waweza wakaleta.
Ni propaganda za kitoto kabisa. ATC ndio ndege wanaondoka nayo, na kuna abiria wengine kwenye ile ndege walikata tiketi Kwa hiyo abiria mwingine alokata tiketi kana kwamba namna ambavyo mchambuzi mwingine alivyokata tiketi kwenye ile ndege.
Uone kaenda kama abiria.
Yes. Wewe umekwenda kama abiria tu. Hakulipiwa na timu. Kwa hizi ni propaganda ambazo watu wameamua kuzitengeneza. Sisi wana Simba tunazitupa kwenye dustbin, tunaendelea kuipambania Simba yetu.
Hilo nilikataa kabisa, mjaachwa.
Brother, tunaachana na propaganda watu wa Simba. Yako mambo makubwa wanatakiwa wajadili juu ya timu yao. Iko miradi pale imeyayuka, wasinichokoze.
Sawa.
Yuko mtu amekwenda kusaini pale contract 10 million, haipo. Nataka mimi niseme? Acheni propaganda za ajabu ajabu hizi. Yako mambo mimi naweza nikaamua kusema pale pasilalike mchana wala usiku. Lakini kwa sababu wamenichokoza nitasema.
Sema.
Acho hisi sio leo, nipe muda. Nipe muda. Nikirudi Misri nitafute.
Nikutafuta.
Airport pale. Nitafute.
Sasa Kisugu, baadhi ya wachezaji wenu wakiwa wanaendelea kubeza na wana Simba, lakini sisi wana Simba pia wana Yanga, lakini kile kitendo alichokifanya Ahoua majuzi kati pale kuweza kukosa lile goli la wazi kabisa, wengi wamekuja na kumkumbuka sana Chama kusema nafasi hizi Chama kuachi hizi
Chama alitumikia Simba kuitumikia Simba.
alitumikia. Wanamkumbuka kweli yani.
Miaka mingapi
Miaka mingi kama mingapi?
Simba iliwahi kucheza nusu finali?
Hapana.
Kwa hiyo tukamkumbuka mtu ambaye anatufikisha miaka yote robo finali, tukamdharau mtu ambaye mwaka wa kwanza tukatupeleka nusu finali. Yupi bora hapa? Tuachane na propaganda hizo bwana.
Peleka.
Achana na propaganda hizo. Achana na propaganda hizo.
Kwa hiyo hilo lipo vipi kwanza?
Brother, Simba tunamheshimu sana Clatous Chota Chama.
Simba.
Lakini ndani ya miaka 6 aliyotumikia ndani yake walishindwa kuipeleka Simba kwenda kucheza robo finali ya shirikisho barani Afrika au nusu finali au klabu bingwa barani Afrika.
Ndio.
Leo tunazungumzia Jean Charles Ahoua, mwaka wa kwanza aliyokuja anapewa historia ya Simba, anapambania Simba, anaipeleka wapi? Nusu finali, na anaipeleka Simba finali ya shirikisho barani Afrika.
Sawa sawa.
Moja ya kukosa magoli kwenye mpira, this is football.
Mpira.
Aliyekosa goli futi 6 ndio aliyokwenda kufunga goli futi 28. Ushawahi kujiuliza kwa nini 28 kafunga futi 6 akakosa?
Sijai kujiuliza.
This is football. Kwa hiyo sisi kama wana Simba tunaendelea kumuunga mkono Jean Charles Ahoua. Tunajua moja ya wachezaji bora wenye vipaji vikubwa kwenye Simba yetu ni Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo sisi kama Simba, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, tutasimama na mchezaji wetu, tutakwenda kumpa support. Na hili watu wajifunze Simba na Fountain Gate. Wako watu walimsema vibaya Chasambi. Kwa bahati mbaya ile ilitokea juu ya ile mechi. Baada ya ile mechi tunatoka kule tunakuja kucheza mechi wapi? KMC. Chasambi alifunga goli. Baada ya kufunga goli nani alibeba kuku kumpelekea Chasambi?
Hamna.
Waliyemsema vibaya Chasambi walishangilia kushangilia.
Walishangilia.
Tuwe na heshima na mpira. Tuwe heshima mpira.
Na mpira.
Kwa mimi najua ni kweli kwamba Jean Charles Ahoua alikosa goli, lakini sio wakati wa kuzungumza. Goli ambalo kosa tuzungumze tutakavyozungumza, haliwezi tena kubadilisha lile kwa nini? Kwa goli. Tunatakiwa tumjenge kwenye saikolojia, ende akapambane. Na mimi nataka nikwambie siri. Jean Charles Ahoua goli lake ya dakika ya 74 linapeleka Simba fainali ya shirikisho barani Afrika. Asante, nikushukuru sana mwandishi.
Ahoua. Shukrani.